Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.
Jeshi la polisi nchini liko imara na liko tayari kuendelea kushirikiana na wadau wote wa uvuvi wa nchini kwetu dhidi ya uhalifu wowote wa ndani ya nje na ule wa kuvuka mipaka. Wale ambao wanavuka kwa makusudi huku wakijua kabisa wamevuka, wako kwenye maji yetu, wawe tayari kupambana na moto wa jeshi la polisi, na tutakapowapata tutawashughulika kwa mujibu wa sheria. Sheria zetu ziko wazi. Ukiingia kwetu bila hati halali ya kusafiria, tutakukamata, tutakupeleka mahakamani na mahakama itachukua nafasi yake. Lakini vile vile kwa upande wetu sisi wavuvi wetu, wafanyabiashara wetu, wasivuke kwenda nje ya nchi. Ziwa hili lina mipaka mitatu. Tuna mpaka wa Tanzania, mpaka wa Uganda na mpaka wa Kenya. Na wao wasivuke. Wakienda huko watakamatwa. Wakikamatwa watashughulikiwa kwa mujibu wa sheria za nchi husika, na wakirudi huku tutawashughulikia vile vile kwa kwenda nje ya nchi bila kuwa na vibali halali vya kusafiria.
Msekela pia ameeleza hali ya ulinzi na usalama katika Ziwa Victoria mara baada ya jeshi hilo kuanza utaratibu wa kukutana na wadau na wavuvi mara kwa mara, ambapo kwa sasa vitendo vya uhalifu vimepungua kwa kasi kubwa.
Kwa ujumla wake, kati ya mwaka 2019 na mwaka 2020 kuliibuka uhalifu mkubwa sana katika Ziwa Victoria. Uhalifu huo ulikuwa unashirikisha mauaji, unyang'anyi wa kutumia silaha, upolaji wa nyavu, uporaji wa samaki, uporaji wa boti za injini na hasa kutoa majeruhi kwa wavuvi na baadhi ya wafanyabiashara ziwani. Lakini kwa kuwa tunao wavuvi, tunao viongozi wa uvuvi wanaoshinda na kukesha ndani ya Ziwa Victoria, wanaweza katuambia kama tulikuwa tunapata matukio 5 mpaka 10 kwa wiki ya unyang'anyi wa kutumia silaha, mauaji, uporaji wa boti, mpaka leo ndani ya wiki tunapata kosa moja au mawili.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Nyamagana Mheshimiwa Amina Makilagi akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mwanza ametoa wito kwa wadau hao kushiriki vyema kwa kutoa michango yao katika kikao hicho chenye lengo la kuendelea kutatua changamoto ya uhalifu ndani ya Ziwa Victoria.
Mapendekezo yenu mtatoa namna bora ya kupambana na uhalifu hapa, ndio maana mmekutana. Mtathmini kipindi kilichopita alafu mpange upya. Kwa hiyo mtoe mapendekezo yenu namna ya kupambana na uhalifu, maana lengo letu ni kutokomeza kabisa uhalifu katika Ziwa Victoria unaofanyika katika Ziwa Victoria. Ni matarajio ya serikali, na kwa kweli matarajio yangu, na hapa mkuu wa mkoa ametaka kabisa niambie kwamba na yeye pia ni matarajio yake kuwa kupitia kikao hiki maoni mtakayoyatoa, mapendekezo mtakayoyatoa na mikakati mbalimbali ya kudhibiti vitendo vya uhalifu katika Ziwa Victoria itabainishwa na kuwekewa mpango kazi. Mpango kazi, yani sio kupanga tu na kuyasikiliza. Mkishamaliza mtawekea mpango kazi, na mpango kazi unaopimika. Yaani msiishie tu kwenye kuweka mpango, lakini unaopimika. Mtu akitaka kuwaona mko wapi mnafanya nini, auone. Ili sasa mtakapoanza utekelezaji iwe sasa rahisi kupima matokeo ya natija iliyopatikana kutokana na vikao mnavyokaa kila wakati.
Akizungumzia hali ya usalama ndani ya Ziwa Victoria, makamu mwenyekiti kamati ya uvuvi endelevu Hassan Muhenga amesema kwa sasa vitendo vya uhalifu vimepungua kwa kasi kubwa, ambapo uhalifu uliobaki ni wavuvi wao kwa wao.
Isipokuwa tu sisi wenyewe binafsi tunajua na tunashuhudia na kuna tunavyoviona tangu tuanze vikao hivi hadi kufikia leo, uhalifu ziwani wa wizi, wa ujambazi, wa kunyang'anyana mashine huu hadi kufikia hatua ya leo ni historia, umetoweka. Tunalishukuru jeshi la polisi juu ya juhudi hizo, ila kuna uhalifu uliozuka wa ndani kwa ndani, sisi kwa sisi tunanyang'anyana mali, bado jeshi la polisi haujaweza kuudhibiti. Maana wavuvi kwa wavuvi, wivu wa mali, tajiri huyu na tajiri yule, mvuvi wa dagaa na mvuvi wa sangara, tunafanyiana uhalifu, tunanyang'anyana nyavu, tunanyang'anyana taa za kuvulia.
Kikao hichi kimewahusisha wadau wa uvuvi kutoka mikoa ya kanda ya Ziwa na makamanda wa jeshi la polisi katika mikoa hiyo, lengo likiwa ni kufanya tathmini ya kikao kilichofanyika hivi karibuni mkoani Geita, ikiwa ni pamoja na kuendelea kuweka mikakati ya kukomesha vitendo vya uhalifu ndani ya Ziwa Victoria.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe.
Kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.